ذو الإحسان، وحديثه القرآن وهو كلامه، صوت وحرف ليس يفترقان، لسنا نشبه ربنا بعباده، رب وعبد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ahlu lithana, na yeye bila shaka ndiyo mwenye kustahiki kuhimidiwa na kusifiwa kwa mujibu wa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Na katika neema iliyokuwa kubwa ni neematul Islam, neematul Islam sunna, ni neema ya huu Uislamu, pamoja na kuwa ni watu wenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, neema ya Uislamu ni neema kubwa mno, na ndio maana utakuta Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam miongoni mwa adhiya dua ambazo alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anaanza kwa kusema Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyai allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, aslih li, nitengenezee mimi dini. Cha kwanza alikuwa anaanza na dini. Aslih li dini allati huwa ismatu amri, alladhi huwa ismatu amri, dini ambayo ndiyo kinga ya jambo langu, maisha yako ya duniani na akhera. Kinga kubwa ni dini. Kama huna dini, basi umepata hasara fi dunia wal akhirah, umepata hasara duniani na akhera. Lazima dini yako iwe sawa. Unapotaka kufanya chochote katika dunia hii, basi angalia kwanza, je, usalama wa dini yangu ukoje katika shughuli hii? Unataka kufanya kazi, unataka kufanya biashara, kuajiriwa, chochote katika shughuli za kidunia, lazima kwanza utathmini dini yako. Kuna usalama katika hili, katika dini? Hilo ni jambo la kwanza la msingi mno. Jambo la pili, katika dua hii Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtengenezee dunia, dunia ambayo ndani ya dunia hii ndio kuna maisha yangu. Dunia hii Waislamu hatuipi nyongo dunia, dunia pia ni ya kwetu, kwa sababu hata akhera huwa inatafutwa duniani.
Kadhalika waaslih li akhirati, nitengenezee mimi akhira yangu ambayo ndiyo marejeo. Sote tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuneemesha neema ya Uislamu ni kheri kubwa. Wakati unarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala umesalimika wewe. Kwa Rasulullah alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtengenezee akhira yake ambayo ndiyo marejeo. Waj'al alhayata, najalia uhai, yani maisha, ziyadatan li fi kulli khair, huwa ni ziada katika kila khair. Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako kila jambo liwe ni khair. Ukitaka kusoma basi kusoma kwako kuwe ni khair. Ukitaka kufanya biashara basi katika maisha yako biashara kwako ni khair. Ukitaka kuoa basi ndoa kwako ni khair. Kila kitu unachofanya Allah akupe ziada ya khair. Waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al almauta rahatan li min kulli shar. Najalia kwamba mauti kwangu mimi iwe ni raha kutokana na kila shari, kwa sababu almaut, inna almauta la sakarat. Mtume sallallahu alayhi wa sallam wakati anatolewa nafsi yake aliposema inna lilmauti la sakarat, hakika kifo kina vilevya, kifo kina vilevya. Maneno haya anayasema Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kifo, ndugu zangu, maisha haya tunakwenda nayo, kuna matukio huwa yanajitokeza, lakini mwanadamu huwa anapuuzia. Inawezekana wewe ulikuwa na mtu wako wa karibu, mzazi wa kike au wa kiume, ndugu, ameondoka, amekufa, na wewe unajua hayupo tena duniani, lakini hatuwezi kupata mazingatio. Utamkuta mtu bado anazama katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Nilikuwa nazungumzia suala la dini. Neema ya dini neema kubwa mno. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anastahili kuhimidiwa na kusifiwa kwa sababu neema zake ni nyingi, lakini tukasema neema iliyokuwa kubwa ni neematul Islam, ni neema ya Uislamu. Kadhalika tunamtakia sala na salamu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, rasuli ambaye ni sababan likhalasika minan nar, ni sababu ya wewe kuepukana na jahannam kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndiye ametuongoza njia, yeye ndiye ametufundisha namna gani ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wali ma'rifatika bimaulaka aljabbar. Kadhalika ni yeye Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ametufanya tukamjua Allah jalla wa ala. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, haukuwa hujui wewe kitabu ni nini, wala tulikuwa hatujui imani ni nini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tunaijua Qur'an, tunajua mwenendo wake, tunajua njia ya sawa, tunajua njia ya potofu, dini ya sawa ni ipi. Ni neema kubwa sana, na ndiyo maana inatakiwa tumswalie sana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sana. Kumswalia Rasulullah sallallahu ni haki yetu sisi kumswalia sallallahu alayhi wasallam, hasa ule usiku wa Ijumaa na ile mchana wake, kithirishe sana, kwa sababu katika hilo kuna karamati, kuna mambo ya makarama, mambo mazuri yanapatikana. Moja katika hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala kukuingiza janna, Allah subhanahu wa ta'ala kukuepusha na adhabu ya moto. Kadhalika ukifanya hivyo unawaiga malaika, kwa sababu wao ni wenye kumswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bali unamwiga Allah jalla wa ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo kufanya hivyo kwanza unamwiga Allah jalla wa ala, na swala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Rasulillah huwa thanauhu inda al-mala'i al-a'la, ni kumsifia Allah. Anakusifia wewe mbele ya wale watukufu wa juu, anakusifia kwa matendo yako mema unayofanya kwa twaa, unasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio swala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja. Salatullahi subhanahu wa ta'ala inda abdi huwa thanauhu inda al-mala'i al-a'la, ni kumsifia na kumtaja vizuri mbele ya malaika. Hiyo ndio swala ya Allah jalla wa ala. Wewe ukimswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umemwiga Allah jalla wa ala. Kadhalika malaika, swala ya malaika kwako wewe ni kuombea msamaha, Kukuombea msamaha, kukuombea rahma. Na tunaposema rahma, maana kuombewa kuingia katika janna, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukatakiwa sisi kadhalik tumswalie Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo tumemsifia Allah jalla wa ala na tukamtakia sala na salamu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sababu ni haki yetu yeye kumfanyia hivyo na tumewajibishwa kufanya hivyo. Bali Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi anasema kama utaweza kila baada ya dua umswalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kila baada ya dua umswalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama utaweza hivyo basi fanya hivyo. Tumefahamiana? Ay rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Kama utaweza kufanya hivyo basi dua yako itakuwa ni mustajab. Bali kama unasoma dua, sababu dua ina adabu, unamsifia Allah jalla wa ala, kisha unamswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kisha unaanza kuinua mikono yako ukimwomba Allah jalla wa ala. Ndugu zangu, Uislamu ni neema kubwa mno. Uislamu ni neema kubwa mno. Ishikeni neema hii ya Uislamu, isije ukatolewa na chochote ikakutoa katika taa. Mada yetu jamani, tutazungumzia kudumu katika taa. Kudumu katika nini? Katika taa, na zile faida ambazo tunazipata kwa mtu kidumu katika taa. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, fa idha faraghta fansab. Ukimaliza ibada fulani basi jitaabishe. Fansab, umemaliza taa hii jitaabishe. Umemaliza kuswali swala ya faradhi jitaabishe kwa kufanya adhkar. Kuna nawafil baada ya swala al-maghrib, kuna nawafil baada ya dhuhuri, kuna nawafil baada ya isha, nawafil baina al-isha, baina al-maghrib wal-isha. Ulama wanasema hapo unaweza kufanya kwa swali wewe rakaa mbili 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 mpaka isha. Ni wakati katika nyakati ambazo malaika huwa wanashuka kwa wingi, na ndio maana as-sahabatul kiram radhiallahu anhum ilikuwa mtu atoki akishaswali magharibi anatulia msikitini, yadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Yaqulu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allah dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu yukhrijukum min adh-dhulumati ila an-nur. Al-aya. Kule mwisho asema tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Al-aya. Allah jalla wa ala akawaamrisha wale walioamini, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja kulikokuwa kwa wingi. Sharti hapa ni kumtaja kulikokuwa kwa wingi. Al-amru huna dhikrullahi madha kathira. Kwa nini? Kwa sababu hata wanafiki pia wanamtaja Allah jalla wa ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nisa anasema wala yadhkuruna Allah illa qalila. Kwa hiyo ash-sha'nu sha'n ni mtu kumtaja Allah kwa wingi. Kwa wingi ndio utatofautiana munafiki, sababu yeye pia anamtaja Allah jalla. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akataja faida za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sema ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan. Huwa alladhi, ni yeye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala yusalli alaykum. Ndio ile swala tuliyosema Allah jalla wa ala anawaswalia nini juu yenu. Swala ya Allah tumesema nini? Kukutaja mbele ya wale watukufu wa juu. Kwa dhikri yako Allah anajifakharisha mbele ya malaika. Muoneni fulani ibn fulani ibn fulani, fanya toa, nafanya ibada. Allah anajifakharisha kwa wewe kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada iliyokuwa kubwa mno, bali hizi ibada zingine zote hizi hazikuwekewa sheria isipokuwa lengo ni kumtaja Allah jalla wa ala. Bali subhanahu wa ta'ala sema wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala sema wale wanaume Wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na wanawake kadhalika wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, a'adda Allahu lahum, Allah amewaandalia wao maghfiratan, msamaha, wa ajran adhima, na ujira mkubwa. Ulama wakataja nina hivi ni wakati gani mtu ataitwa kwamba yeye adhakiru Allah subhanahu wa ta'ala kathir, wakati gani? Wakasema ulama, sema pale ambapo Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Bustani al-Wa'idhin akataja mtu ili aitwe kwamba yeye ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ni wale ambao yadhkuruna Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtaja Allah jalla wa ala kila baada ya swala ya faradhi, kila baada ya swala ya faradhi. Tunafahamu swala za faradhi ziko tano. Baada ya swala kuna adhkar, lazima uzijue. Tulia, umdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Zile adhkari baada ya salatu al-maktuba kwanza zinakamilisha swala yako, yale mapungufu yaliyojitokeza ndani ya swala. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, adhkari baada ya swala unatimiza yale mapungufu, lakini yanakupa nguvu, unapata nguvu ya kuhama kwenda katika toa nyingine. Watu hawafanyi adhkar baada ya salatu maktuba, watu hawana. Bali tunafahamu cha kwanza ukimaliza unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yajbulu alkhalal, inaziba yale mapengo alistighfar. Lakini adhkar ukizisoma zile, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Hiyo ni moja, kila yule ambaye anamtaja Allah kila baada ya swala ya faradhi. Ya pili ni wale ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika adhkaru sabah wal masa, adhkari za asubuhi na jioni. Adhkari za asubuhi na jioni, ulama wanataja mfano wake, yani yule ambaye hana adhkari za asubuhi na jioni ni sawasawa na yule mtu ambaye anakwenda vitani alafu hana silaha. Yani wewe unakwenda vitani, ni wanaume wanachapana, wewe waenda na koti lako tunaning'iniza hivi. Hiyo sio vita. Labda utakuwa unakwenda kula biriani. Adhkaru sabah wal masa. Bali kuna maneno Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hayaachi katika adhkaru sabah wal masa. Allahumma alima al-ghaibi wash-shahada, ewe mjuzi wa mambo ya ghaibi na mambo ya dhahiri, fatira samawati wal ardh, muumba mbingu na ardhi, alima al-ghaibi wash-shahada, fatira samawati wal ardh, rabb kulli shay'in wa malika, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirki wa an aqtarifa ala nafsi su'an au ajurrahu ila muslimin. Maneno haya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa yaachi katika adhkari za asubuhi na jioni. Muumba mbingu na ardhi. Kadhalika yeye ni rabba kulli shay, ni Mola mlezi wa kila kitu. Allah kaumba kila kitu na akakipa mwelekeo na njia na mgani ya kufanya. Alafu kuna shahada, shahada ya kalima tauhid. Ulama wanataja sema adhkari yoyote ambayo ina kalima tauhid ndani yake, basi hiyo ni adhkari kubwa mno. Ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi, nataka kinga kwako kutokana na shari ya nafsi yangu. Hizi nafsi zetu zina shari. Wa min sharri shaytan, angalia inaanza nafsi alafu shaytan. Shaytani kwa yeye anashika namba mbili. Adui yako mkubwa ni nafsi yako. Kuwa hodari unapopatwa na jambo, ituhumu kwanza nafsi yako. Jituhumu. Umefeli, jituhumu wewe. Usianze kuwatuhumu lecturers. Ah, yule bana mimi nilijua tu atanifanya nipate supplement. Shida ni wewe. Kwani kwa nini akupoint wewe? Itakuwa kuna shida kwako. Chochote unachoona kinakukuta, tuhumu kwanza. Lakini kuna watu ni mahodari wa kutuhumu nafsi zingine. Bali wakati mwingine anaweza akawa kazi yake ni kushughulikia zile nia za watu. Yaani yule ananuia nini, yule ananuia nini. Hiyo kazi ngumu sana. Wewe shughulika na nia yako, shughulika na nafsi yako, tengeneza moyo wako, tengeneza mafungamano yako kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watu wengine wale Allah atawaelekeza, watakufuata. Tunafahamiana? Kudumu katika toa. Tumesema fa idha faraghta Fansab. Ukimaliza toa fulani, lete toa nyingine. Ukimaliza hii, yani kama umechoka, ulikuwa unafanya ibada za usiku ukachoka, ukawa tena yani huna nguvu, basi tulia chini, leta adhkari. Uzuri wa adhkari unaweza ukazileta ibada nyepesi kabisa. Adhkari unaweza ukaileta hali ya kuwa umelala, unaweza ukaleta adhkari hali ya kuwa umekaa, unaweza ukaleta adhkari hali ya kuwa umesimama. Adhkari ni ibada nyepesi na wala hakuna sharti la udhu kwamba sharti uchukue uwe na udhu. Ukimaliza mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, unajitengenezea mazingira ya kuifanya nafsi yako iwe na uvumilivu. Mwanadamu anapita katika maisha ya raha na changamoto. Kama nafsi yako itakuwa ni lele mama, wakati wa changamoto unaweza ukapotea kabisa katika safu ikawa hatukuoni. Wakati wa kutengeneza mazingira hayo, nafsi yako kumiliki ile mikiki ya maisha, ni wakati wa raha. Jipendekeze kwa Allah jalla waala, haipe nguvu nafsi yako, uwe na zimamu nafsi ya kuweza kupambana na changamoto. Maisha haya Allah anasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turjaun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lazima tutawatahini. Wanabluukum bisharri wal khairi, lazima tutawatahini kwa shari na kwa khairi. Alhayatu la tasfu li ahadin, maisha haya wala hayawi yani ni safi siku zote kwa yeyote, yani kwa yeye siku zote maisha yake ni safi, hakuna ya hivyo. Na wala maisha hayawi ya huzuni mara zote ikawa ni maisha ya huzuni, hakuna hivyo. Raha, huzuni, ndio mfumo wa maisha jinsi ulivyo. Vipindi vyote lazima utapitia. Kuna wakati mwingine unapata GPA kubwa kabisa, alafu kuna wakati mwingine imeshuka. Sina kwa hivyo. Kuna siku ile siku kwako inaweza kuwa ni safi. Asubuhi umepiga supu, mchana pilau na jioni chips. Lakini kuna siku nyingine unapiga miayo tu mzee. Alhayatu la tasfu li ahad. Hivyo hivyo katika mfumo wa maisha, hata ukamwona mtu ana mabilioni, bilionea duniani, kuna wakati anapita katika changamoto za kiafya, changamoto za majekejeke ya moyo. Katika watu ambao hawana amani katika dunia, kama hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala, matajiri. Akiona simu tu, sijui simu yangu imetumbukia mtoni, yani akiona simu yake ya dereva tu roho inaruka. Wewe unatamani yale maisha? Si unatamani? Sasa ukipewa tu, baba hebu kwanza niache kwanza. Maisha haya ni shari na kheri, ni shari na kheri. Unapokuwa katika afya njema, basi kithirisha sana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unatengeneza nafsi yako mazingira ya kupambana na zile changamoto ambazo ni lazima Allah subhanahu lazima atatutahini, lazima aliwatahini anbiya akina Nabii Allah Ayub alayhi salatu wassalam. Kumbuka anasema wa Ayuba idh nada rabba anni masani dhur wa anta arhamur rahimin. Kumbuka Nabii Allah Ayub alimuita Mola wake mlezi, ambia mimi nimesibiwa na madhara. Alisibiwa na maradhi Nabii Allah Ayub, mali zake zikapotea na watu wake wakamkimbia, akabakia peke yake na Mola wake mlezi Nabii Allah Ayub. Katika viumbe vilikuwa bora ni anbiya wal mursalun, lakini Allah alimtahini. Hatuwezi kuachwa mimi na wewe. Unaweza ukatahiniwa katika afya yako, unaweza ukatahiniwa katika mambo yako tu, yani akili tu ikawa haikai sawa, moja haingii na mbili haitoki. Barabarani tu unasema sema mwenyewe, mzee ana nini yule? Ushavurugwa mzee, wenyewe anaita stress hivyo. Dumu katika twaa wakati wa afya, dumu katika twaa wakati hali yako imetulia. Allah atakustiri wakati wa dhiki, wakati wa shida, mambo yamekukuta hapa, unatamani wakati mwingine kama ujipige kamba afu unarudi. Sinatokea hivyo, nafanyaje? Jambo limeharibika, yani huoni njia, huoni njia kabisa. Kama hawatapatikana watu wa kuja kukupa kuliwaza na kukusomea aya, unaweza ukapotea. Kudumu katika nini? Katika twaa. Yakulu subhanahu wa ta'ala, Allah jalla wa ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Nisa, anasema hivi: walau anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna Ajran adhima wala hadainahum siratan mustaqima. Asema lau kama tungekuwa sisi tumewafaradhishia wao, tumewaandikia wao, yani kataba alaihim al-awamir ash-shaqa, kama anavyosema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi. Lau kama tungekuwa tumewafaradhishia wao zile amri ambazo ni ngumu, mfano tukawaambia uqtulu anfusakum, yani ili wewe uingie peponi basi jiueni nafsi zenu. Amri ngumu sana. Yani kama umechukua sijui nondo, umechukua kisu, yani ujiue mpaka nafsi iondoke. Unaionaje amri hiyo? Ni amri ngumu sana. Allah anasema lau kama tungewaamrisha hivyo kwamba uqtulu anfusakum, jiueni nafsi zenu, au ikhruju min diyarikum, au tokeni katika miji yenu mnayoipenda. Yani uko katika mji wako alafu unaambiwa uondoke, toka, nenda huko usipokujua, beba mizigo yako ondoka. Amri zingekuwa ngumu sana hizo. Asema Allah, ma fa'aluhu illa qalilun minhum, wasingelitekeleza amri hizo isipokuwa wachache miongoni mwao. Allah jalla waala akatupa amri ambazo ni nyepesi, tuna uwezo wa kuzifanya, lakini tufanye hatufanyi. Allah jalla waala hajatupa sisi kutekeleza amri ngumu, bali amri alizotupa tutekeleze ni nyepesi, zinaendana na maumbile. Akasema kama huwezi kusimama katika swala, una maradhi, kaa chini. Huwezi kukaa, lala. Si ndio hivyo? Haya, imefikia wakati baridi imekuwa ni kali, huwezi kushika udhu, tayamma. Ad-dinu yusrun, dini nyepesi, ni mapenzi makubwa. Bali Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam anasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Yani uwezekano wa kuacha yale ambayo Allah ameyakataza, uwezekano huo upo. Wa kuacha yote, uwezekano upo. Wewe unasema kuna vitu vingine bana, unajua ujana mimi siwezi. Hayo unayosema wewe na nafsi yako hiyo, na sheitani anakupulizia. Uwezi bwana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale ambayo nimewakatazeni yaacheni yote. Wama amartukum bihi, na yale ambayo nimewaamrisheni, fa'tu minhu mastata'tu, yaendeeni na muyafanye kwa vile muwezavyo. Hajalazimishwa mtu kwenda haji wakati pesa hana ya kutosha. Sasa wewe ukiminyana unasema naenda kwa mguu, hiyo biashara ni ya kwako. Sema maana kwa ajili ya Allah mimi natembea, utafika wapi? Na wala Allah hakutaka hivyo. Hujafikia kiwango katika mali zako za kutoa zaka, toa sadaka tu 200, 300, mpesa jiwezi. Pika chakula, waalike rafiki zako nyumbani. Kualikana jamani kupo. Sasa hivi watu ni wachoyo. Sema maisha magumu. Sawa, watu wanatakiwa waalikane, pika chakula kizuri. Tena ikiwezekana wakati unawapa mwaliko waambie aina ya chakula. Jamani leo ni katika sunna ya adabu. Leo jamani karibuni nyumbani, nataka niwapikie biriani wageni wangu. Kwa hiyo mtu anajipanga kabisa. Huko kuna nini? Kwa hiyo kama chai ile atastua tu kidogo na kijiandazi kimoja. Aisha kama usemi mtu anaweza kujipiga masuku yake tumbo hilo, mchana ikifika la anabakia anagonga meza tu na. Waambie rafiki zako, ndugu zako, bali kunajenga mapenzi katika mambo haya, lakini kujuana mwenzangu anakaa wapi. Watu inawezekana tukakutana msikitini tu. Basi ikitokea siku bwana ndugu yako amepatana maradhi, unaanza kuuliza hivi anakaa wapi, kule pita huku. Watu hawana hiyo tabia, wanasema maisha ni magumu na yatakuwa magumu kweli kwa sababu tumekuwa ni wachoyo. Watu wakapeleka fikira hiyo mpaka kwenye kuzaa. Sema mwisho watatu tu, wawili watatu, ukizaa sana school fees utapata wapi? Kwani nyinyi kwenu mko ngapi? Yaani nyinyi mko ngapi? Si 10, 12. Alafu babako alikuwa anafanya kazi TRA. Si alikuwa mkulima tu, lakini mlisoma, si ndio? Mkalelewa, mkapata afya na balance diet mlikula. Walikuwa ni wakulima tu, tena wajembe la mkono. Mlikuwa mnakula mnashiba. Lakini wewe hujaona nyumba mfano ina mke na mume tu, lakini wanalala na njaa. Ni mke na mume hapapikiki. Na kuna familia ina watu 25 wanakula mpaka wanasali. Masala ya riziki maana sio wingi wala uchache. Tumefahamiana wazee, zaeni watoto wenu. Tusipite pite kwenye hizi fikra za jamaa ukasoma soma huko mafilosofi kwa ajabu ajabu kayabeba. Sasa kwa mfano wewe unasema watatu.
Mwisho wa tatu, alafu kwenu wewe ni watano. Wewe si unasema mwisho wa tatu, wewe kwenu ni wangapi? Watano. Baba yako angekuwa na fikra kama hiyo ya kwako, si umeelewa? Wewe si unasema ni mwisho wa tatu, alafu wewe ni watano kwenye familia. Baba yako angekuwa na fikra kama yako, ungekuwepo? Ingekuwa yule wa kwanza, wa pili, wa tatu, full stop. Zaidi tumefahamiana na oweni wanawake wengi, msiletelete mambo yenu haya, mmesoma soma huko unataka kuletea mafalsafa. Soma Qur'ani, soma Sunna, dini yako ikikaa sawa maisha yanafunguka. Waman amila salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ahsana ma kanu ya'malun. Yeyote atakayefanya amali njema, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, Allah anasema tutampa maisha mazuri hapa kwanza duniani. Maisha mazuri hayapatikani kwa cheo, maisha mazuri hayapatikani kwa mali, maisha mazuri yanapatikana kwa kufanya amali swaleh, matendo mema hapa duniani. Allah sema falanu, tena kuna mataukidati kibao, kuna nuni taukid, si kuna nini taukid, yani kwamba ni hakika, yani Allah na wallahi tutampa maisha mazuri hapa duniani. Kwanza duniani unakula raha, wenyewe sasa una enjoy, si ndio? Wala najziyannahum, na tutamlipa yeye, wallahi tutamlipa yeye akhira ahsana ma kanu ya'malun, mazuri kutokana na yale ambayo walikuwa wanayafanya. Wala usihangaike. Kuna watu wengine hapa anatamani kama angekuwa nafanya kama Diamond vile. Ile gari yake ni milioni ngapi ile? Sijui anasema 200, sijui ningepata mkopo kama ule, watoto wangetia adabu mtaani. Wewe dabu yako. Maisha mazuri yanapatikana katika twaa. Twaa ina ladha. Ibada tunafanya zina ladha. Na Allah Jalla waala akikujalia ile ladha katika ibada, wallahi utapitia maisha fulani ambayo lau kama wale wafalme wangejua haya maisha unayopitia, wangekutukata kwa mapanga ili waishi maisha hayo. Ladha katika qiraatul Qur'an, ladha katika qiyamul layl, ladha katika hizi swala tunazofanya, ladha katika nawafil, ladha katika adhkar. Kuna ladha fulani. Abi Dunia anasema masakinu ahli dunia, watu wa duniani maskini sana. Sema ashu fiha walam yadhuqu atyaba ma fiha, wameishi katika dunia lakini hawakuonja kile kitu kilichokuwa kitamu zaidi ambacho kinapatikana katika huo ulimwengu. Habari za wama hii sema dhikrullah azza wa jalla, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, subhana mia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno ambayo Mtume anasema ni maneno yaliyotamkwa na manabii kabla yake, na yeye kaja kuyatamka, maneno yaliyokuwa bora. Hiyo unaleta mia. Kuna maneno fulani ambayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema alikuwa yeye anakithiri sana kuyataja maneno hayo, na maneno hayo itakapotokea una jambo lolote linakusumbua jambo hilo, basi yataje maneno hayo. Sema ya hayyu ya qayyum la ilaha illa ant. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuwa anayatamka sana maneno haya sana, na mambo mengi yalikuwa yanafunguka kwake mengi, kama mnavyofahamu historia ya Sheikh. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa ant. Adhkar, maneno unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata mia. Salatu ala nabii mia. Astaghfirullah wa atubu mia. Hapo usiku unakatika tu hapo. Sawa? Hiyo ni nini? Kuutaabisha, dumu katika twaa. Kwa hiyo Allah Jalla waala asema sisi hatukuambia hivyo. Hatukuambia wajiue nafsi zao, wala hatukuamrisha watoke katika miji yao wanaoipenda. Asema walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, lau kama wangekuwa wanayafanya yale ambayo tumewaamrisha wayafanye, ma yu'adhuna bihi, yale ambayo tumewapa mauidha wayafanye. Sisi tumeamrishwa tufanye mambo kadhaa ndani ya Qur'ani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha tufanye kadhaa. Lau kama tungeyafanya yale ambayo tumepewa mauidha tuyafanye. Kuna mambo manne ambayo ameyataja Allah Jalla wa ala. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, lau kama wangelifanya yale ambayo tumewapa mauidha wafanye, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri zaidi kwa wao. La kwanza ni hilo, lingekuwa ni nini? Bora na ni kheri zaidi kwako wewe, kheri katika maisha, kheri katika akhira yako, kheri katika kila jambo. Lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, jambo la pili, na wangepata thabati ya kisawa sawa. Thabati ni nini? Nasema husulu tathbiti wa thabat alayhi, Anapata ile atathbit, kuthibiti katika Uislamu. Suala la kuthibiti wazee, hapo ndo kuna shida. Utamkuta mtu ametulia akiwa chuo hapa na ndugu zake masalafi Waislamu, watu wa sunna, anatulia. Lakini ikitokea tu amekwenda sehemu, akiangalia kulia na kushoto yuko peke yake, unaweza ukamshangaa, anapotea. Yani wale watu wa kumhimiza kwamba usifanye hivi, kama hawapo, anapotea kwenye laini. Kwa hiyo kupata thabati maana yake ni kutulia. Sawa sawa, watu wanakuona, watu hawakuoni, wewe jambo lako ni lile lile. Unamcha Allah wakati wa watu wengi, unamcha Allah wakati wa siri. Kuthibiti. Ukifanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha wafanye, Allah atakupa thabati. Kwanza itakuwa ni bora kwako, alafu itakuwa ni thabati. Kuthibiti, utakuwa ni mwenye kutamka la ilaha illallah katika maisha yako ya dunia, bali unaifanyia kazi kalima hiyo. Lakini Allah Jalla waala anakupa thabati wakati wa kufa kwako. Wakati wa kufa kwako inakuwa ni mwenye kulitamka neno hili. Thabati ukiwa kaburini, unapoulizwa yale maswali matatu, unakuwa na thabati, unajibu yale maswali bila wasiwasi wowote. Wa ashadda tathbita. Lakini thabati pia Allah anakujalia tawfik, unapata tawfik, Allah anakupa uwezo na anakutia nguvu kutekeleza ibada zake subhanallahu wa ta'ala. Thabati. Lakini yanapatikana vipi? Kwa kuyafanya yale ambayo Allah amefanyaje, ametupa mauidha tuyafanye. Usipofanya hilo ni balaa lingine unalitafuta. Wa ashadda tathbita. Jambo la pili. Jambo la tatu, wa idhan la atainahum min ladunna ajran adhima. Hivyo basi tungeliwapa wao, la atainahum, tungeliwapa wao, min ladunna, kutoka kwetu, ajran adhima, ujira uliokuwa mkubwa mno. Tungewapa ujira uliokuwa mkubwa mno. Jambo la mwisho kabisa, wala hadainahum siratan mustaqima, na tungewaongoza wao katika njia iliyonyooka kwa kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuyafanya. Katika aya hii unapata mambo manne, yote ni muhimu kwetu. Kwanza inakuwa ni kheri zaidi kwetu sisi, tunapata thabati. Lakini katika thabati pia ulama, Sheikh Abdurrahman Saadi anasema kukupa, anakujalia subra, kuvumilia wakati wa shida, kuvumilia wakati wa maswai, kuvumilia wakati wa matatizo. Bila kama huna subra wakati wa matatizo, basi unaweza kufanya mambo ya ajabu. Kumbukeni yule mwanamke ambaye alikutwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaburini, kalikumbatia lile kaburi analia, kakumbatia kaburi analia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia usifanye hivyo, hebu ondoka. Akamwambia hebu niache, sababu wewe hujui yale yaliyonikuta. Alikuwa amefiliwa na mtoto wake. Akamwambia huyu hajui yale yaliyonikuta. Yaani alikuwa hajui kama anaongea na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wale ambao walikuwa pamoja na Rasulullah akamwambia unajua ni nani? Akamwambia wewe ni Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Akaanza sasa kumfuata kwa nyuma. Anamfuata nyuma nyuma, amuombe msamaha. Akamfuata, nisamee, nisamee, nimetamka maneno. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam akamwambia as-sabru inda sadamati al-ula, subira inakuwa ni mwanzoni mwa lile tukio. Yaani unapopata tu na tukio ndio unatakiwa uwe na subira. Lakini unasema alhamdulillah moja, lakini zinazofuata zote ni lawama. Alhamdulillah, ndio hivyo bwana. Na maana yote utamaliza. Si ndio hivyo? Lawama, yani alhamdulillah moja, lawama 70. Na maneno yetu yale, wa moja avai mbili. Si ndio? Ng'ombe wa maskini azai. Na akizaa za nini? Ujue kasiriwa na msiba. Yaani kila akifanya biashara hatoki, ndio hiyo moja avai mbili. Ah, mimi nilijua tu bwana. Kwani lini nishai kufanikiwa? Bana wewe usifanye biashara na mimi kwa sababu mimi na nuksi. Hakuna nuksi. Bali Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda yule mja ambaye anafanya mughamara. Mughamara ni kutia mkono gizani. Yaani leo unauza kuni, unauza mkaa, matikiti, sio nini nini, mpaka ukutane nayo pesa. Inawezekana Allah Jalla waala ana mpango wa kukupa riziki ya pesa mwaka wa 5. Sasa ukichoka mwaka wa pili huwezi kupata. Mughamara. Na kuna watu ni mahodari katika kupambana hizi. Kuna watu wa hivyo, eh? Yaani kila biashara anagusa. Huko hajatoboa anafanya hivi, kuna watu wa hivyo. Kwa hiyo mughamara. Usilete maneno ya lakini bado wakati mwingine mja anakosa adabu. Yaani anamshtaki Ar-Rahman ila man la yarham. Yaani anamshtaki mwingi wa rahma kwa yule ambaye wala hana huruma wala rehemu. Yaani unamshtaki Mola wako. Nikwambie bwana, jana si nikwambia na UTI.
Leo bwana nimekwenda kupima nina typhoid. Najua tu kinachofuata baada hapa malaria. Yaani unamshtaki kwamba mimi ndio hivyo. Nikitoka hili nakuja hili. Yaani hivyo yani. Yaani kila ukipita kuna watu bana na yani kuna watu yeye akigusa tu ametoboa. Hivyo yani. Yeye anajua kwamba eti la alama na dalili ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupewa mali. Wala si alama. Hiyo si alama kabisa. Bali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah idha habba 'abdan ibtalahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake anampa mitihani. Mitihani ni alama ya kupendwa na Allah. Ngumu kumeza hiyo. Hao na magari na nini nini hasa. Mashallah, wale ni watu wenye neema zao. Walioneemeshwa, sikia fulani na fulani. Alama ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupewa mitihani. Kwani mali ingekuwa ni kitu cha maana, angemwacha mtume wake afe nyumbani hakuna kitu? Si mnajua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam historia yake? Ilikuwa zinapita siku al-aswadani pale ni vyeusi viwili tu. Vyeusi viwili, yani maji na tende. Masiku yanapita watu wanaponea maji na tende. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama mali ingekuwa ni alama, basi mtume wake asingemwacha vile. Lakini mali si chochote, si lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana jamani? Allah Jalla waala, alama ya kumpenda mja wake ni kumpa mali. Bali mtu ukiona mambo yake ni mazuri alafu anapewa mali na Allah Jalla waala, basi ujue hiyo alama si nzuri. Katika hadithi ya Imam Ahmad asema, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda ala ma'asihi ma yuhib fa innama huwa istidraj. Thumma tala qawla Allah subhanahu wa ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Katika sura Al-An'am asema ukimwona Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti al-'abda, anampa mja ala maasihi, juu ya kwamba mtu anafanya maasi tena anampa yale anayoyapenda. Watu wanapenda nini? Wa masakina tayyibatan, si ndio? Makazi mazuri. Asema wa ukhra, asema wa ukhra tuhibunaha nasrun min Allah wa fathun qarib. Huko nyuma anasema wa masakin, yale masakin, yale makazi, nyumba safi kabisa, kama ni gorofa, kama ni bangalo la kawaida, tiles kila sehemu, si ndio? Ni katika mambo ambayo watu wana. Kwa hiyo ukiona Allah subhanahu, hata wewe yani ukijiona kuna mambo unafanya na mambo yako yanakuwa mazuri, I say hebu piga stop kwanza, alafu uanze kujiuliza maswali na kwenda wapi. Tunaelewana? Yaani usionekana kuna mambo fulani mwenye nafsi yako si unajua unayoyafanya, alafu watoboa tu. Hiyo alama si nzuri. Alama hiyo sio nzuri kabisa. Alama hiyo sio nzuri, kwa sababu Allah Jalla waala akimpenda mja wake, akifanya makosa kwanza anamtangulizia adhabu hapa duniani, ima ya njaa au kufiliwa, mtihani wote. Hiyo ni alama kwamba Allah amekupenda. Yaani umefanya maasi ya fulani afu Allah anakuadhibu. Ujila lahu al-iqab al-uquba, anamtangulizia, anamfanyia haraka yeye adhabu hapa duniani. Hiyo ni alama nzuri. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ampendi mja wake, amsaka anhu, yani ile adhabu anaizuia mpaka aje kumlipa siku ya kiyama, sawa bin sawa, sawa kwa sawa kabisa. Umeharibu hiki unalipwa hiki. Eleweni vizuri hiyo nukta. Kwa hiyo anasema ukimwona Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa mja, jua kwamba mtu mja anafanya maasi tena anampa yale anayopenda, hiyo ni istidraj. Istidraj unavutwa kidogo kidogo yani. Kidogo kidogo, alafu mwenyewe huo mvuto unaovutwa wewe mwenyewe hata ugundui. Si unapata kile unachopata, kile unachokitaka unapata. Ukitaka utoke unatoka. Si ndio? Yaani hakuna sehemu yote hapa duniani ambayo wewe huna nauli ya kwenda. Nauli unayo, utaamua tu upande sijui nini wewe yani. Kuna kukumbuka hapo kwamba nafanya makosa. Alafu kisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasoma aya katika surati Al-An'am. Asema falamma nasu, pindi waliposahau ma dhukiru bihi, yale ambayo tuliwakumbusha wayafanye, fatahna alaihim abwaba kulla shay, Allah akawafungulia mlango wa kila kitu. Yani dunia kwao ikafunguka. Si unajua kusema bana mambo yamenifungukia bana, mashallah. Hata kama asa mashallah niko vizuri. Yaani mashallah imekuwa ni ya kuonewa tu. Mtu akikutana na binti fulani nzuri, mashallah. Hivyo yani. Yaani mashallah apachika tu. Maneno haya Allah, mashaallah, mtu apachika.
Yako na mashaallah hivyo yani. Haiweki katika ile sehemu ino munasaba. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fatahna alaihim abwaba kulla shay, tukawafungulia mlango wa kila kitu, yani wakapata kila wanachokitaka. Anasema hata farihu bima utu, mpaka pale walipofurahi kutokana na yale waliopewa. Allah anasema akhadhnahum baghtatan, tukawashika ghafla. Kwa hiyo ghafla inakuwaje? Ushajenga nyumba yako. Kuna watu wakijenga majumba, vifaa vinatoka Dubai, tiles za Dubai, furniture za Dubai, kila kitu, mpaka vitanda, vijiko vya Dubai. Kwa hiyo ushaleta Dubai, Dubai, Dubai. Unasema wiki ijayo sasa ndio unafungua ile nyumba yako, unarasmisha, unaingia. Kesho. Leo Jumaa ngapi? Ijumaa leo. Kwa unasema kesho Jumamosi ndio naingia kwenye bangalo langu. Usiku Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua nafsi yako. Yaani unaingizwa kwenye ile nyumba hali ya kuwa ni mayiti. Hiyo ndio akhadhnahum baghtatan. Baki mwenyewe alishapanga, nikiingia nifanye sherehe moja hivi, niite mziki mkubwa, anapanga tu. Allah pale huwezi kugundua yani, ukarudi katika haki. Huwezi kugundua kwa sababu uko katika nini? Uko katika raha. Pale pale katikati ya raha ndo zimekolea, yani ndo zinaanza kunoga sasa. Raha zinaanza kunoga, yani ndo zinaingia kwenye mifupa, yani una enjoy yani mpaka kwenye mshipa wa ndani kabisa huko. Allah anachukua nafsi yako. Yaani unavyoona hizi istidraji ni kama vile mvuvi anayetumia ndoano. Si mnamjua mvuvi? Na si tushavua. Unakwenda zako kule chini kule bondeni mtoni, si ndio bana ndoana yako? Una ile ndoana alafu umeweka chambo hapa, si ndio? Si ndio umeweka chambo hapa? Alafu umekaa juu ya jiwe. Kwani wewe kilichokutoa ukaenda kule mtoni ni kwamba unawapenda sana wale samaki? Kwamba umewapelekea chakula, yani umewekea. Wewe unawapenda sana samaki. Si mtego ule? Kwani samaki atajua kwamba mimi nategwa? Si anaingia? Hiyo ndio istidraji. Yaani Allah anakupelekea alafu anakujua. Ukiona kile kinacheza cheza unajua ashakubali, unavuta. Wala sio mapenzi yani. Kwa hiyo ukiona mali unapewa si mapenzi, kama vile ndoana kwa si mnaelewa nukta eh? Uelewe hivyo. Ile mali ukiona anapewa kila kitu. Wewe chukulia mfano ule, wewe chukulia kipindi kile unavua. Na ndoana yako na ile chambo ile. Mali ni chambo ili ukamatwe, uvutwe. Watu wakakupeleka kwenye kikaango cha mchuzi. Kwa hiyo usidanganyike ukajikuta kuwa mnyonge eti kwa sababu fulani anakadha anakadha ukajiona ni mnyonge. La, neema iliyokuwa kubwa ni wewe. Je, unatekeleza ibada ya Allah kwa wakati? Swala zinaswaliwa kwa jamaa, unajifunza dini yako, unasoma kitabu cha Allah, unawafanyia wema wazazi wawili, unaishi na wenzako kwa wema. Yaani jitathmini huko. Masala ya mali Allah anampa mtakaye, anampa mwema, anampa muovu, si ndio hivyo? Anampa muumini, anampa kafiri. Mali kuonyesha mali haina thamani, na ndio maana anapewa yoyote. Lakini imani je? Imani anapewa mtu mtukufu. Imani ndio jambo la maana mno ambayo sisi tunatakiwa tuitafute. Kama imani yako, kwa sababu imani inachakaa kama vile unavyoona inachakaa nguo. Si nguo unainunua mpya alafu inakuja inachakaa. Imani pia inachakaa vile vile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema zifanyeni kuwa ni mpya imani zenu. Jadidu imanakum, sababu imani inachakaa. Imani inachakazwa kwa maasi, kwa maovu. Tajdidu iman, kuifanya imani kuwa ni mpya ni kwa kutamka kalima la ilaha illallah mara nyingi, kadhalika na kujitahidi, ilazimishe nafsi yako katika toa mpaka ikae sawa. Yaani kwa mfano wewe, nichukulie mfano, unataka wewe uweze kusimama qiyamul layl. Sinatokea hiyo. Qiyamul layl bana, yani mimi kila nikiamka jua hili hapa. Mtu hawezi qiyamul layl, lakini qiyamul layl inaanza taratibu. Qiyamul layl inaanza baada ya swala isha. Baada ya salatu isha qiyamul layl inaanza. Wewe unashindwa baada ya kuswali zile rakaa nne za salatu isha, wewe unashindwa kuswali rakaa moja. Yaani umeweza nne alafu utashindwa moja. Moja tu, sababu witri idadi yake ya chini kabisa ni rakaa moja tu. Ikawa wewe una witri yako kiamu yako laili kila baada ya isha, yani hutaki kizaazaa. Ukishaswali isha msikitini huko unamalizana kabisa yule moja tu. Unakwenda na moja, unakwenda na moja mpaka mwili unazoea. Ukienda unaongeza tatu. Witri hiyo, si ndio? Unakwenda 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 mpaka kipindi kile cha Aisha kinakuzoea yani. Yaani unajiona kabisa nikitoka Aisha nikiswali na witri bado nguvu ninazo. Unasema ngoja nilale kidogo. Unaswali tu zile rakaa mbili zile za rawatibu.
Ambazo ni mbili baada ya swala isha. Si mnazijua zile? Alafu witri uswali. Unasema ngoja nitaamka kama saa 4. Ikitokea umeamka saa 4 hutaki mbwembwe, waswali kabisa. Unakwenda hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali qiyamul layl katika usiku wa kwanza, ule wa mwanzo, wa katikati na wa mwisho. Lakini alidumu katika ule usiku wa mwisho, katika ile thuluthu, ile theluthi ya mwisho ile alidumu kule, kwa sababu kule ndio kuna hazina na kuna mambo mazuri. Sema Allah subhanahu wa ta'ala ana mambo mazuri ambayo ameyaweka wakati wa usiku. Na usiku ndiyo mpana zaidi kuliko mchana. Ili jua hili jamani liko katika hii tu hii. Kuratul ardhia ndio liko hapa tu. Jua liko hapa tu duniani. Sawa, lakini katika sayari zingine hakuna jua. Ni kiza. Usiku ni bora zaidi kuliko mchana. Niwaambie mtu anayedumu usiku katika ibada za usiku, huyu ametafuta wakati bora wa kueleza mambo yake na kuomba pepo. Wewe kama unataka pepo, basi kesha usiku ukiswali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameanza ule wa mwanzo, akaja wakati kidogo, akadumu ule wa mwisho. Wewe unakwenda hivyo taratibu ule. Sasa wewe ndugu yangu, hujawahi kuswali kiamu layl hata siku moja. Alafu ikabahatika pale nyumbani ikawa kuna shughuli, kwa hiyo usingizi hauji. Sema sasa kwa sababu hakuna usingizi, ngoja basi nijiswalie kabisa kiamu layl. Ni kwa sababu kuna shughuli. Alafu anasema leo nataka nipige 11. Asubuhi utaamka 11. Tena uko kukomesha unashika na msaafu kabisa, yani usome kama juzu tatu. Asubuhi ukiamka kila sehemu utakayigusa inauma. Chukulia mfano mazoezi. Hujawahi kufanya mazoezi. Unataka siku ya kwanza tupige raundi 10. Asubuhi utaamka wewe, alo utapelekwa hospitali. Lakini siku ya kwanza unapiga raundi moja tu. Hata kama mwili unaitika moja tu, siku ya pili unakwenda mbili. Hivyo hivyo mwili hii miili inatakiwa ilelewe. Ilelewe katika twaa. Ulee mwili wako katika twaa mpaka uzoee. Mnanifahamu jamani? Hapo unajilea katika qiyamul layl. Qiyamul layl, qumil layla illa qalila. Si ndio? Nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Hizo ni taratibu za kuswali qiyamul layl. Sawa? Ya ayuha almuzammil qumil layla, simama usiku wote isipokuwa kidogo. Kwa maana simama alafu kidogo upumzike, kwa sababu mwili pia una haki. Qumil layla illa qalila nisfahu, usiku wote isipokuwa kidogo au nusu ya usiku. Hiyo ndio hatua ya pili, daraja la pili la qiyamul layl. Kwa hiyo usiku wote isipokuwa kidogo unalala, au swali nusu ya usiku, nusu lala, au zida alaihi, zidisha kwenye ile nusu, itakuwa ndogo tatu hiyo. Si ndio hiyo? Ndio hiyo. Au zida alaihi au inkus minhu, Imeanza au inkus minhu, si ndio hiyo? Ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inkus minhu, au punguza kwenye ile nusu, swali robo ya usiku. Hizo hesabu mnazielewa? Ndio aya hii inasema hivi, swali usiku wote isipokuwa kidogo, nisfahu au nusu, au inkus minhu, au punguza ile nusu iwe robo, au zida alai, au zidisha katika ile nusu robo tatu. Kwa hiyo usiku mzima isipokuwa kidogo, nusu, robo, robo tatu. Waratil alqur'ana tartila. Kuna siku unaamka una nguvu, swali kisawa sawa. Bali waja wema wamegawanyika katika qiyamul layl. Kuna mtu alikuwa anaswali, akiswali akipata usingizi analala, akiamka anachukua udhu anaswali hivyo mpaka alfajiri inaingia. Na kuna mwingine alikuwa akiswali yeye kidogo anaenda kule. Yaani watu wametofautiana, lakini hawakuacha qiyamul layl. Sisi tunataka mambo makubwa, lakini si wenye kusimama usiku. Unataka wewe uwe na takwa, unataka janna, lakini usiku usimame. Wakati ule ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka katika wingu wa dunia, wingu wa dunia, ila samai dunia, wingu wa dunia. Anasemaje? Man yad'uni fa astajiba la wa man yastaghfiruni wa man yasaluni fa u'tihi wa man yastaghfiruni fa u'tiya la. Mambo matatu. Ni nani ananiomba dua nipate kumpa? Na ni nani ananiomba pepo nipate kumpa? Na ni nani ananiomba msamaha nipate kumpa? Maneno hayo yote Allah anayasema, wewe ndio kwanza unaota ndoto zako huko, kuna SGR unakwenda sijui wapi huko sasa. Munada huo Allah kila siku akupita. Bali wewe ujisikii vizuri, umesimama usiku ukakaa unafanya adhkari, unaambia Allah, wewe ndio ulisema maneno haya, mimi niko miongoni, basi nipe kadha, nisamee kadha. Unaongea na Mola wako usiku, watu wote wamelala.
Usiku umetulia. Inna laka fi nahari sabahan tawila, si ndio? Kuna shughuli nyingi wakati wa mchana, huyu amekuuliza hiki, yule amekuuliza hiki, lakini wakati wa usiku inna laka fi nahari sabahan tawila, si ndio? Wakati wa mchana kuna mishughuliko mingi, unachukua muda mrefu kuwashughulikia masahaba, kuwashughulikia nini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia qumil laila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Yani ukilisema neno linakuwa linatoka moyoni, unalisikia kabisa linakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani neno ulisema lilikuwa limesimama kisawasawa wakati wa usiku. Wakati wa usiku ndio wakati wa siri. Password ya maisha iko katika qiyamul layl. Mimi nawaambia, na watu wanaosimama qiyamul layl utaona nyuso zao zinang'aa, wakiamka asubuhi wala hawana majekejeke, hawana majekejeke, moyo wake umetulia, inshirahu sadri, ameamka asubuhi yuko safi, wala hana ugomvi na wale mifugo yake. Sababu kuna mtu mwingine akiamka asubuhi anapiga mpaka bado stress za usiku. Mzee, unatoka usingizini, hizi stress umezitoa wapi? Hana qiyamul layl maskini. Unapolala we sheitani anakufunga mafundo matatu. Ukiamka kutoka usingizini ukamtaja Allah jalla waala, linafunguka fundo la kwanza. Ukienda kutawadha linafunguka la pili. Ukisimama ukaswali linafunguka la tatu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu moyo wako umetakata, hauna ajili ile majekejeke ya moyo hata kidogo. Bali shaitani, mtu anapolala usiku akawa hana qiyamul layl, ni mwenye, yani shaitani anakojolea katika masikio yako. Nyinyi mnajua kukojolea. Ndio utakuta mtu unaamka asubuhi moyo wako mzito, yani uelewi, yani moyo wako mgumu, yani asubuhi tunaanza kugombana na familia. Huyu mzee ana nini huyu? Kwani alikuwa safarini au alikuwa wanaulizana? Kwani mzee ndo anarudi sasa hivi safarini au katoka usingizini? Sheitani ashakupulizia na kuachia athari. Qiyamul layl ndiyo siri ya kila jambo. Umepewa jukumu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sitakuja kukupa jambo zito. Ili jambo zito ili ulitekeleze vizuri, basi qiyamul layl. Umepewa majukumu ya kifamilia, familia, qiyamul layl. Umepewa ofisi, qiyamul layl. Umepewa kadha, qiyamul layl. Maisha yalipokuwa magumu, qiyamul layl ndio kwenye password. Ukiwa ni mwenye kuswali usiku, unasimama usiku unaswali na unaswali sala za jamaa, yani hata likija jambo kwako, yani inawezekana wote baba yenu, wote ni baba yenu, wote ni baba yenu kafariki, lakini wewe ndio unafanya kazi ya huyu kumwagia maji kazimia, huyu unampoza poza, wote baba yenu. Wewe lile jambo unajua tafsiri ya msiba ni vile mtu alivyotafsiri yani. Yani mtu anasema sasa baba ashakufa hapa, nani atanilipia ada? Kwa ananitumia. Yani ile ndio inamuuma sasa, anajikuta anazimia. Pa! Akiamka tena pa hivyo yani. Lakini kuna mwingine moyo wake ameuandaa kubeba ile changamoto. Anasema huyu ni lahu ma a'ta, si ndio? Lahu ma akhadha wa lahu ma a'ta, si ndio? Lahu ma a'ta wa lahu ma akhadha. Ni cha kwake yeye kile alichokitoa na ni cha kwake alichokichukua. Kwani kabla hapo si hakuwepo? Allah akamleta, amemchukua Allah jalla waala. Allah atakuja kunipa mbadala, nitapata solution nyingine. Kwa hiyo anatulia, moyo wake unatulia tu, anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadhi, ewe Allah nipe ujira kwa msiba wangu. Kwa hiyo anakuwa ametulia. Ile tafsiri anapotafsiri ile changamoto. Hao unasikia wanajinyonga hao, ni ile tafsiri kwamba madeni yamekuwa ni mengi, amekopa kwenye mabenki, hapa mimi sina pa kutokea, risasi. Asema wenyewe wao waliokuwa wazima, asema mbora alipokwenda kupumzika ni kwa babu yake huko alikokwenda, ajua aenda shamba tu kwa akalime matikiti. Asema bora rest in peace, maneno ya ovyo kabisa. Mtu alikuwa ni muovu kabisa, anasema rest in peace. Waislamu, iandaeni mioyo yenu kwa twaa, qiyamul layl. Tuko katika misimu ya ibada. Misimu ya ibada ishaanza. Tuko ndani ya Rajab. Rajab inakwenda mwisho. Ikitoka Rajab inakuja nini? Shaaban. Jirani yake ni Ramadhani. Shaabani ina fadhila ya kujiandaa. Zile somo zako jiandae Shaaban. Qiraatul Qur'ani, anza kusoma katika mwezi wa Shaaban. Ikiingia Ramadhani utasoma Qur'an na somo hutoiona ni nzito. Lakini Shaabani imepita, hujasoma Qur'ani, hujafunga. Alo kwako somo itakuwa ni adhabu. Utapiga miayo mzee. Yaani hivyo kwa sababu somo hujazoea. Kila ukishika Qur'ani kidogo tu, ukisoma peji tu yule za zamani. Wakati hii ni miezi ya ibada, ibada ya twaa, misimu jikite katika twaa. Ikitoka Ramadhani inakuja Shawwal, ni mwezi wa kupanga ratiba yako ya mwaka mzima.
Ratiba yangu mwaka huu itakuwaje katika kufunga? Ratiba yangu mwaka huu itakuwaje katika qiyamul layl? Kwa sababu mwezi ukiisha Ramadhani mwili wako unakuwa umezoea, si ndio? Si ulikuwa unaswali tarawih na ulikuwa unafanya ibada mbalimbali. Kwa hiyo ile Shawwal ukikosea tu ule mwaka ushauharibu. Wakati wa kupanga ratiba ya mwaka ni Shawwal. Nitakwendaje kwenye swaumu? Nitakwendaje kwenye qiyamul layl? Nitakwendaje katika kusoma Qur'an? Kwa sababu mwili wako umezoea. Pale pale endeleza kabla bado haujaingia upepo. Upepo ukiingia basi hakuna safari hapo. Ikitoka Shawwal, Dhulqaada ni katika miezi minne mitukufu. Ikitoka Dhulqaada, Muharram, yani ni mfululizo wa miezi ya ibada, lakini watu hawana habari kabisa. Wao ni Yanga na Simba. Nasikia wakitoka hapo mambo si nani siasa, akitoka hapo mambo ya mziki, mwanamuziki gani sio alipata nini, alitoka hapo mambo ya mkeka, kuchana, kubeti, yani shughuli yake ndio hiyo yani. Yeye na mikeka tu, mikeka tu, mikeka. Unapoteza umri. Umri wako unapoteza. Kwa hiyo anasema wa idhan la atainahum min ladunna ajran adhima wala hadainahum siratan mustaqim, na tutawaongoza katika njia iliyonyooka. Unapata faida nne. Kwa kila mmoja ajifanyie tathmini katika maisha yake, vipi anatekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi ukimwomba Allah akutie nguvu na akuwezeshe linawezekana, bali dua usisahau. Ukijiona wewe ni mvivu katika eneo fulani, kithirisha kumwomba Allah katika eneo hilo. Ewe Allah niwezeshe katika ile eneo, muombe Allah jalla wa ala. Unamuomba Allah jalla wa ala dua. Dua ina nafasi kubwa ya kubadilisha maisha yako. Dua, waqad daa al-anbiya wal mursalun, manabii wa Allah jalla wa ala, bali anbiya, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa ni wenye kukithirisha kumwomba Allah jalla wa ala. Angalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, asema inna Ibrahima la halimun awahun munib. Allah jalla wa ala anamsifia Ibrahim kwa sifa hizo. Hakika Ibrahim la halimun, ni mpole mno, awahu ni mwenye kuomba sana, awahu munib, mwenye kurejea sana kwa Allah jalla wa ala. Yani Ibrahim ilikuwa akikaa kung'ang'ania kuomba abandukia, lakini ni Khalilullah, si ndio? Ni kipenzi rafiki wa ndani wa Allah jalla wa ala. Lakini lile kwamba yeye ni rafiki halikumfanya yeye abweteke asiombe, bali alikuwa anaomba, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Nabii Allah Ibrahim alikuwa anamuomba Allah, ewe Allah nijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala, na kadhalika na kizazi changu jalia kiwe ni chenye kusimamisha swala. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ewe Allah tutakabalie dua. Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilur Rahman, lakini bado alikuwa anamuomba Allah jalla wa ala. Kumuomba Allah jalla wa ala, unalenga zile nyakati tu ambazo dua inakuwa ni mustajab. Wallahi dua inajibiwa. Angalia katika zile ayatu siyam, ayatu siyam, kutiba alaikum ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam, zikaja zile aya, alafu katikati ikaja wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Zipotoka hizo aya zikaendelea aya siyam. Ulama wanasema kuchomekwa dua katika katikati ya ayatu siyam ni kuonyesha nafasi ya dua mwezi wa Ramadhani au wakati mtu amefunga, na ndio maana maeneo yalikuwa makubwa ya mtu dua yake kukubaliwa, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga. Dua, bali ulenge zile dua ambazo ni zimebeba yani khair za dunia na akhera, ikiwemo rabbana atina fi dunya hasana. Hiyo inaitwa ni dua jami, imekusanya kila kitu kizuri cha duniani na akhera. Omba hizo. Ile ya mwanzo niliyosema sawa, rabbana rabbi aslih li dunyaya, ile ndio soma aslih li dini, ile pia ni katika jawami'u addu'a. Omba hizo, kithirisha kuomba, omba sana. Lakini watu hatuombi, yani watu hawaombi na shida zimewatawala kila eneo katika mwili wake ana shida, lakini haombi. Na Allah ashafungua mlango, ombeni nitawapa. Shida yako wewe. Umar ibn Khattab anasema bana, mimi hima yangu kubwa ni kuomba. Nimejibiwa, sijajibiwa, mimi ninachohakikisha nimefanyaje? Nimeomba. Ipo siku tu ile dua yako utakutana na milango ya rahma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifungua, dua yako itakuwa ni mustajab. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo ukitaka uongozo katika njia iliyonyooka, dumu na toa. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, kuna yale mambo manne. Lau kama wangelifanya yale ambayo tumewapa mauidha wafanye, basi ungepata mambo haya manne. Na ila mwisho ni kuongozwa katika njia iliyonyooka, ukawa una thabati katika maisha yako, hakuna anayekutoa. Unawezekana wewe umejipamba katika Uislamu wako mashallah, ni kijana mashallah, mtu wa sunna mashallah, mtu wa kanzu mashallah, yani wewe ni mwenye kushirikia, yani mwenye kujishirikisha na kuambatana masala ya dini yako. Alafu anakuja mtu akamwambia, unaonaje sisi basi tupite pite mtaani, tujichanganye changanye kidogo, tuone wale wanaopita wanakwenda na urudi. Ambia hamna, mimi wakati sina. Kwa hiyo ujana wako unautumiaje? Wewe disco wendi, wala ujichanganye mtaani, wala ufanyi chochote. Kwa hiyo unaishije? Yaani anakushangaa wewe, yaani unaishije yani? Yaani anapoona ni ujiachie alafu uingie tu klabu nini hivyo. Sema hapa sasa nimeutumia ujana wangu sawa sawa. Asema ma hatuja kuona wewe ila dhayata shababak. Wewe umeupoteza ujana wako bwana. Kwa sababu hatukuoni katika maladhati, katika nini? Wafataka kathiru min aladhat, na zimekupita ladha nyingi sana jamaa. Angalia jamaa makanzu tu asubuhi kanzu, yaani kila wakati ni kanzu. Yule hata kukimbia hawezi. Yaani unakuona, lakini wewe ukiwaangalia wako katika dhiki. Dhiki yani ile pesa yake ile bumu akipata tu wanagawana na fulana, sio? Nusu kwa nusu. Ndio ilivyo hivyo mzee. Na wale wakati mwingine hata hela zao watumia, anajua kuna jamaa kwa atajichomeka hapa katikati, wanapiga. Kienda limekatika, unaanza kupiga piga dome tisa. Sasa bana unabuku hapo. Kwa sababu maisha yako hujayaweka katika toa, Allah anakuachia. Unakuwa ni mwenye kuliwa na wajanja duniani. Sasa usiwe mbwa mwitu wenye kula vitu vichafu. Tumefahamiana? Tulia katika toa, umri wako utulize katika toa, utapata faida na Allah atakufungulia katika ulimwengu. Kila kitu kizuri unachokitaka utakipata. Utapata mke mwema safi kabisa ambaye atakusaidia katika nini? Katika ibada zako. Utapata kizazi chema kabisa. Unaonaje unaingia ndani ya nyumba yako yani? Huyu mtoto wa kiume amehifadhi juzu 10 anapiga muraja pale. Yule wa kike naye yuko kule, yule naye anapiga muraja. Yule naye yuko pale, mke wako unaonaje ukiingia ndani? Unachikisa kichwa, unajiona umejaajaa eh? Lakini ukiingia hapa huyu yuko kwenye TV na vibonzo, yule pale si yuko. Matatizo gani uko nayo? Ni wewe. Tengeneza nafsi yako, anza nafsi yako, watengeneze wanaokuzunguka. Tafuta mke mwema akusaidie katika safari ya maisha, kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani wenzangu, umenielewa eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki, Allah Subhanahu wa Ta'ala awatie nguvu na awawezeshe kutekeleza toa yake. Naona kwa haya tutosheke kwa sababu 2:30 ishafika. Sije nikaharibu ratiba za watu. Najua mna ratiba ngumu hiyo hii kwa hapa karibuni, si ndio? Hakuna kufeli. Isiwe hata kusema unajua kilichofelisha nini? Msikitini. Mimi ninafahamu watu wa msikitini ndio wanapata GPA kubwa, si ndio? Yesu wanamwabudu Mola wao bwana, Allah anafungua. Kuna mtu anapiga msuri asubuhi, yani kila saa na makaratasi kwenye supu ile yumo. Supu si unajua supplement yumo, yani kwa chakula yumo. Mimi nilikuwepo pale mume nimesoma pale. Education nimesoma. Sisi nilikuwa ndo watu wa dawa. Lakini alhamdulillah nimefaulu vizuri na hiyo supu mimi naisikia, sio kupata supu. Bali GPA yangu iko vizuri kabisa. Sijataka kuifuatilia. Serikali iliniajiri kipindi cha Kikwete, niliajiriwa huko nikawa mwalimu huko Iringa. Kafikiria hizi na ndevu zangu na ikazo sitanyanyasa. Keka pembeni. Si maisha yanaenda. Kila ugali na mimi sinakula. Hivyo. Kwa hiyo maisha haya wewe wala usiogope. Asikutishe mtu kabisa. Huko mtaani huko hiyo elimu yako inaweza kuweka pembeni. Ukaingia shambani, piga matikiti pale unakula pesa. Lakini ukisema nina cheti changu, nina GPA kubwa mzee. Jua litazama, alafu unashangaa shangaa yuko. Wewe kazi yote ya halali fanya, tafuta pesa. Tumeelewana? Jichanganye kwenye maisha. Riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Allah ndio mwenye kutoa riziki. Usiogope maisha, fanya bidii, maadamu umeamua kusoma, soma kisawasawa. Yaani ufaulu. Hatutaki uitukanishe dini kwa sababu yako wewe, dini tukana. Yule bana mtu wa msikitini tu, yule bana yeye mawaidha tu kila saa. Msikitini unakwenda na kwenye GPA umo. Watakosa cha kusema eh? Wewe unakuwa umepata dunia yako, umepata na akhira yako. Tumefahamiana jamani? Usikate tamaa, usivunjike moyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nasi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
ونصرت أهل الحق مبلغ طاقتي، وصفعت كل مخالف صفعان، مع أنها جمعت علوما جمة مما يضيق لشرحها ديوان.
Jazakallah.
أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس.